Diamond Platnumz, Zuchu na Rayvanny ni baadhi ya wasanii wakubwa wa Kongo yaliyotoka jijini 255 ili waende wakatumbuize kule Furaha Festival ndani ya 254 jijini Kenya mzima, usio e bana. Kuna vita vilivyotokea kwenye ile festival ambapo ilidhihirisha kamili ubabe sana wa wasanii hawa. Hivyo basi nikaona nisiwe mchoyo kushirikiana hapa nije nikuelezee. Unapoona ni Diamond Platnumz na Zuchu walipokuwa kwenye kiwanja cha ndege ambapo wanawasili live ili kupatana na waandishi wa habari kuwaeleza kitu msingi ambacho kimewafanya waingie jijini Kenya, na hivyo basi walikuwa wamewaahidi mashabiki wao ya kwamba watawaburudisha kwa kiasi ambacho hawajawahi kiona, na watu wengi sana waliwapokea na watu wengi walitarajia watapata bonga moja la miziki kupitia hino Furaha Festival City. Ukiangalia Diamond Platnumz ni msanii ambaye anirepresent C254 peke, C255 peke yake, samahani, japo ana represent East Africa kwa ujumla. Kiukweli kabisa ni bonge moja la msanii ambalo twamfurahia na sote twamshabikia, lakini wahenga walisema kuna ule msemo ambao wenyewe walituambia kwamba mcheza kwao hutuzwa, na huyo ni Willy Poze Poze. Willy Poze bana ni bonga moja la msanii pia ndani ya 255 254 ambaye bana amekubalika sana na mashabiki zake kwa vituko vyake, ambapo anafananishwa kuwa karibu sana na Diamond Platnumz kulingana na vile vituko ambavyo yavifanya, ili mradi abakie kwenye trending za mziki ndani ya Kenya. Hivyo basi jana kulitokea vurugu kali pale ambapo Willy Paul alihitaji kuperform mara ya kwanza ama alihitaji kuimba kabla huyu ambaye anajiita Diamond Platnumz. Hivyo basi wale watu wa Diamond Platnumz ama ile management ya Diamond Platnumz ikawa inamkataza Willy Paul kuingia pale kwenye stage, so ikabidi ianze vita na vurugu. Wale mabouncer ambao walikuwa wanamguard Willy Paul wakaona wafuate sheria, lakini Willy Paul mwenyewe akaona kama hapa anaonewa, ikabidi aingie mwenyewe ili aweze kupigana na wale mabouncer wa Diamond Platnumz pamoja na wale mabouncer ambao walikuwa na safeguard ile stage, ili aweze kupanda juu ya stage aweze kutumbuiza wananchi wa Kenya ama aweze kutumbuiza mashabiki wa mziki ndani ya 254. Kiukweli ilionekana kama si kitu cha kawaida, kwa sababu wengi sana walijua Willy Paul atakuwa na ile heshima, ajue ya kwamba Simba ameingia mjini, yani Diamond Platnumz. Hivyo basi sheria na masharti yote yafuatwe kulingana na vile ambavyo yeye mwenyewe yataka. Kiukweli hilo ni jambo ambalo lilimkasirisha Diamond Platnumz, na baada ya vurugu yote ino, kuna yule Rayvanny alikuwa kwenye stage na Zuchu baadaye hapo at the same time wakiperform, huku watu wote ambao walikuwa kwenye ile tamasha wakilalamika wakisema Willy Poze, Willy Poze. Nikambe kama walikuwa wamekataa wasanii wote wa kutoka 255 Tanzania na kutaka msanii wao Willy Poze aingie kwenye jukwaa. Mara hiyo hiyo ilibidi wakatishe na kumruhusu Willy Poze aingie kwenye jukwaa na madansa wake, yani wale ambao walikuwa wanamsindikisha pale walikuwa ni madansa ambao walikuwa wako takriban 20 na wakaingia kijeshi jeshi kwa staili zao mahususi pale, wakivalia kinyasa cha yelo na juu pia top ya yelo hivi. Willy Paul aliridhisha mashabiki wake ambao walikuwa wametarajia mziki mkali kutoka kwake, na hivyo basi ikaonekana dhahiri shairi ule mziki ambao ama ile dance ama ile kusherehesha ambako Willy Paul alisherehesha pale kulifananishwa vile yani na ule ushereheshaji wa Diamond, vile ambavyo watu wengi wanajua Diamond anafanya kwa stage, ndio vile vile ambavyo Willy Paul alionekana akivifanya kwenye stage. Sa baadhi ya watu wengine wakawa wanajiuliza kulikuwa na namna gani ama kulikuwa na sababu gani ambayo wale maorganizers iliwalazimisha walipe pesa ndefu ili waweze kumleta kwenye mji ama waweze kumleta Kenya Diamond Platnumz, wakati Kenya tayari wako na wasanii ambao wanaweza wakasherehesha na wanaweza wakaleta umati mkubwa wa wana wapenda mziki. Sahino imekuwa kama aibu na imekuwa kambe kama sasa ni vita kati ya Tanzania na Kenya. Sasa imekuwa in a way that wataanza kulizana Tanzania na Kenya, wapi kuna mziki mzuri ama wapi kuna entertainment ambayo inaridhisha zaidi. Sasa msikilizaji, nimeweza kukuonyesha hapo video ambayo Willy Paul anang'ang'ana ama anapigana na mabouncer wa Diamond Platnumz ili aweze kuruhusiwa kuingia kwenye stage ili kutumbuiza wanampenda mziki ndani ya 254. Tukumbuke mcheza kwao siku zote ndio hutuzwa na mcheza kwao siku zote ndio hukuwa na mashabiki wa kwao, na charity begins at home.
Nimekuachilia hapo chini sehemu ya comment, ushukishe comment yako kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kutoka kwenye ile tamasha na kukataa kuperform na kuregesha ile kitita cha pesa ambacho alikuwa ameahidiwa kupewa ama alikuwa amewekewa kwenye akaunti yake ili atumbuize sherehe hizi. Aliregesha hiyo hela na kukataa kutumbuiza na kusema amedharauliwa. It is KG Chipande.